Karibuni tena Zero Masters. Nyuma ya mic kama kawaida nipo mimi Mo Design, ukipenda unaweza kuniita Director Mo, lakini wengine wanapenda kuniita Kintu. Ni mtaalamu sana wa voice over, anafanya matangazo mengi sana ya kibiashara, anafanya documentaries, lakini pia mimi ni director wa movie, ni director wa video za music, pia ni producer wa audio, anagonga mabeat, mixing ya kufaa mtu, lakini pia ni graphic designer, naandika stories za movie, scripts za movie, nikiwa na maana kwamba mimi ni actor. Kwa wale ambao walishawahi kuiona filamu ya Ikintu basi watakuwa wananifahamu vizuri sana, na ndio maana watu wengi wanapenda kuniita Mr. Kila Kitu. Lakini pia kwa wale wanaopenda kufuatilia simulizi kwenye mtandao wa YouTube basi watakuwa wanafahamu kitu inaitwa Mamdogo Lisa. Ndani ya akaunti ya Director Mo kuna kitu kinaendelea kinaitwa Mamdogo Lisa ndani ya simulizi za chumbani. Basi kama utakuwa unafuatilia simulizi za chumbani kwenye YouTube huwezi kukosa kumfahamu Director Mo. Okay, bila kusahau kuwa nyuma ya kompyuta kwa ajili ya mambo ya modeling na animation yupo Mr. Matandiko. Matandiko. Yeye yupo kwa ajili ya kukuandalia 3D na animation katika kiwango cha kimataifa kabisa. Okay, basi tutakwenda kuendelea sasa na sehemu yetu ya tatu. Kwa wale ambao wameshafuatilia sehemu ya kwanza na ya pili watakuwa wanajua ni kitu gani kinachoendelea. Sasa tutaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu na ambayo ndio itakuwa ni sehemu ya mwisho. Nikukumbushe, kama hujasubscribe basi usubscribe ili kila kipindi tutakachokiweka kiwe kinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Okay. Sasa tutakwenda kuendelea na somo letu la tatu. Rename footage yako. Tutai rename kama Tanzanite Bridge. Tutaiweka kwenye composition yetu. Tutai disable. Unaona daraja lilivyo zuri? Tutaenda kwenye Element 3D. Bonyeza Custom Layers, kisha Custom Texture Map. Layer 1, bofya hilo jina la video yako. Kisha bofya Setup. Tafuta skrini yako. Ukishaipata, ibonyeze mara moja. Bofya kwenye Diffuse. Vinjari ubonyeze jina la video yako. Kisha gonga OK. Video yetu kama imefifia sana, usijali. Sasa tunakwenda kufanya video yetu ionekane vizuri kwenye TV hiyo. Skrini yetu iwe active. Bofya kwenye diffuse, kisha ongeza brightness kwa jinsi itakavyokupendeza. Kisha bofya OK na kuiona video ikiwa murwa kabisa. Bonyeza OK kwa kuiweka kwenye After Effects tayari kwa kuifanyia animation. Njoo kwenye Element 3D. Nenda kwenye render setting. Enable ambient occlusion. Kisha ongeza intensity. Bonyeza setup, uweke reflection kwenye floor yetu. Bofya plane, kisha nenda kwenye reflection mode. Kisha mode, weka mirror surface na rudi kwenye After Effects. Sasa waweza kuweka light ambayo ni ambient na intensity weka yoyote itakayokufaa. Sasa kafungue group 1. Nenda kwenye particle replicator. Shuka kwenye rotation, kisha fanya animation kwenye Y kwa kuweka keyframe.
Bonyeza U kwenye keyboard yako ili kuona keyframes. Chagua keyframes zote kisha bonyeza F9. Sasa render kazi yako upate final result. Ndugu yangu, ukiwa mmoja wa wanafamilia wa Zero Masters, hebu sasa subscribe kama bado huja subscribe. Pia mtaarifu rafiki yako naye amtaarifu rafiki yake wa subscribe pia. Masomo ni mengi, mfano namna ya kutengeneza katuni, VFX, high-end video production na mengine mengi. Zero Masters, the quality is you.